Wadogo wasiozidi umri wa miaka 20 wataingia kambini hapo kesho kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya Jumuiya ya Madola ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20. Vijana hao ambao wamekusanywa kutoka taifa zima la Kenya watakuwa ni idadi ya wachezaji 50 ambao wanaingia kambini kujiandaa kuwakilisha Kenya kwenye mashindano hayo yatakayofanyika kati ya tarehe 4 na tarehe 11 huko Trinidad na Tobago. Nitakuacha na taarifa hiyo kwa sasa kwamba ufuatilie mazungumzo yangu na katibu mkuu katika shirikisho la ama kamati ya Olimpiki nchini Kenya NOC, ambao wanaandaa timu hiyo inapoelekea huko Trinidad na Tobago. Mimi ni Jeff Mogire, salia na Mwenyezi Mungu. Moja kwa moja nikiwa kaunti ya Mombasa, nimepata fursa adimu sana kuzungumza na katibu katika kamati ya Olimpiki nchini Kenya NOC, na tunaomba kuzungumzia masuala ya timu mbalimbali za Kenya. Wachezaji zaidi ya 50 wanaelekea taifa la Trinidad and Tobago kwa mashindano ya chipukizi ya Jumuiya ya Madola ambayo itafanyika huko kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 11 mwezi Agosti. Je, maandalizi yakoje katibu? Hebu tuelezee maandalizi yakoje, timu inaendeleaje? Kuna baadhi ya wachezaji ambao wako hapa ambao hawako shuleni na kuna wale ambao wako shuleni, mikakati ni ipi?
Asante sana na nafurahi sana kwamba vile umesema tumepatana tena kuongea mambo ya sports. Hao wachezaji wale wamekuwa wakienda kwa mara ya kwanza ni wachezaji tunaweza kusema tumekuwa nao kwa muda mrefu. Wengi zaidi ya 70% wamekuwa wakija kwa zile tumekuwa tukifanya youth camps za kila shule zinapofungwa. Tunakuja tunawasaidia, wanakuja na coaches wao na sisi tunakuja na technical team inawasaidia kujitayarisha. Na sasa kwa mara ya kwanza tutakuwa tukiona wakienda kucheza kwa hizi youth games. Kwa hivyo wote wako tayari. Wengi wao kwa sasa wako shule, lakini kuna wale wachache saa hizi wamefunga shule na waendelea kuwa na makoches zao. Tumekuwa tukiestablish system kwamba hata wakiwa shule coaches wao wanaangalia kwamba wanafanya zile basic training, kama ni kuamka, kukimbia, kuwa fit, ndio sasa wakiitwa pamoja wanakuwa tayari. Tunatarajia kwamba siku 10 kabla hawajaenda, na hiyo ni kutokea next week, kwamba tutakuwa tunawaweka kwa camp. Tunatarajia kwamba wote watakuja Kasarani waendelee kujitayarisha ili siku ya kwenda Trinidad ikianza tukuwe tuko tumejitayarisha vilivyo.
Hii ni idadi kubwa sana tangu mwaka 2017 wanariadha ama wachezaji kutoka nchini Kenya, wana michezo wanaondoka Kenya wanaelekea taifa nyingine, lakini chipukizi hawa ni idadi kubwa sana. Mna malengo gani mnapofika pale Trinidad and Tobago?
Kwa sasa ile muhimu vile umesema ni kwamba tuendelee kupatia hawa vijana wetu opportunities ku compete. Tumeangalia kwamba mara nyingi sana watu wanafika senior championship, unakuta mtu anaenda Commonwealth Games na ukimuuliza hiyo ni mara yake kwanza, kwa vile document zile tunatafuta saa hizo ni passport. Kama mtu anatafuta passport kwa hiyo game kubwa sana, inamaanisha hajawahi kwenda kushindana na nchi zingine. Kwa hiyo ile tunaita cultural adjustment, ile travel adjustment inakuwa ngumu sana kwa hiyo mtu. Kwa hiyo by the time asettle alafu aanze kushindana vilivyo, inakuwa pengine siku moja ama siku mbili. Kwa hivyo sasa hii program ya kupeleka watu wakiwa in youth level kwa event kubwa sana kama Youth Commonwealth ni muhimu sana, kwa vile tunaanza kupatia Wakenya nafasi kwenda kucompete, na tunatarajia kwamba itakuwa mwisho, itakuwa mwanzo. By the time waende youth games wamekuwa tayari. By the time wafike sasa ile Commonwealth ya senior level kama ile itakuwa Victoria 2026, tutatarajia kwamba watakuwa wako tayari na wamemachua, wamekuwa wazuri. Kwa hivyo system yetu ni kwamba tuendelee kupatia youth opportunities nyingi sana ili tuanze kubadilisha sports yetu.
Labda kuna Wakenya wengi ambao wanatarajia kwamba Kenya ikienda pale tutakuwa ni medali gold, ni dhahabu, fedha, shaba, dhahabu, fedha, shaba, lakini huenda matokeo yakawa ndivyo sivyo. Wakati mwingine mambo badilika, kwamba tuwe na matarajio yapi?
Najua na michezo hata saa hizi tukianza kushindana kwa mchezo yoyote, sisi wote tunataka kushinda. Kwa hivyo tunaelewa kwamba watu wanatarajia kwamba kila saa tukienda kushindana tutashinda.
Na hiyo ni muhimu sana kwa vile hiyo ndio uzuri wa sports, kwamba mtu akienda anajiamini na anataka ushindi. Lakini ile objective yetu kubwa sana kwa sports athletes wale wote tunawapeleka ni participation, kwamba wamepata nafasi kuparticipate, kwa vile hiyo ni muhimu sana, kwa vile wanaenda wakifly flag ya Kenya. Wakienda hapo Kenya itajulikana kwamba wako hapo. Wakiwa wachanga kama sasa, wameanza kujua, wameanza kushindana na watu wale wengine, tunaanza kujua international standards ziko wapi na Kenya iko wapi. Kwa hivyo tunapata kujifunza mambo na kujitayarisha, lakini pia tuna aim kushindana na kushinda. Kuna zile events pengine tunajua tumejitayarisha, tunajua ni nchi gani zitakuwa zikija strongly, tunajua ni muda mrefu sana kabla hatujaenda for youth championship. Tukufanikiwa kuwapeleka kwa African Championship, ile ingekuwa mzuri sana kuwasaidia. Kwa hivyo wanaenda at international level immediately, lakini tunaamini kwamba watafanya vizuri na tunatarajia watashinda, lakini ile objective kubwa sana ya participation itakuwa imekuwa achieved. Kushinda itakuwa bonus kwa timu Kenya, kwa vile Wakenya wajua kwamba michezo ni kama kila kitu ingine. Ukijitayarisha, ukikuwa tayari kabisa, ukienda kushindana, itakuwa ni reflection ya vile umejitayarisha. Hii ni team tumetayarisha vizuri, kwa hiyo tunatarajia kwamba watafanya vizuri.
Nilikuja Merisho nikaona kwamba kuna timu ambayo kuna baadhi ya wachezaji walikuwepo, wengine hawakuwepo, lakini ni kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa zaidi ya kwa muda mrefu, ingawaje kulikuwa na changamoto za virusi vya corona, matandavu ya corona, kisha baadaye mkarejea. Ile training mnafanya kuwaleta wachezaji pamoja kutoka sehemu mbalimbali ina manufaa gani kwa mwendo mrefu?
Kwanza tunataka kuonesha federation kwamba kama sport yetu ita develop, lazima ikuwe na ile tunaita long term development. Ingekuwa mzuri sana kwamba federation ingekuwa na youth development, lakini sio haishi kwa federation, inaanzia kwa federation. Ile itakuwa muhimu sana kabisa ni kwamba clubs zile ni members wa federation wakuwe na program, ndio mtu akienda kwa club yoyote anakuta kuna ile senior team na akuta kuna ile team sports zingine wanaziita age grade. Uzuri hiyo ni kama shule. Kama sasa ukienda kwa shule yote wale wana qualify form 4 sasa kuna wengine wanangojea ku qualify next year, wengine wanangojea ku qualify 2024, inaendelea hivyo. Sasa siku ile tuta establish system yetu ikuwe kwamba kila saa kuna watu wanatoka wakiwa wamefunza, tutakuwa tumeimprove sana. Kwa hivyo hii inakuwa kama demonstration platform ya kuonesha watu kwamba Kenya inaweza kufanya, na kwa sababu hatutangojea mpaka Dakar 2026 tuletee wachezaji wale tutakuwa tukitarajia sana wafanye vizuri. Unajua pia ni kuwapatia pressure. Ile muhimu sana ni kuanza kuwapatia hiyo opportunity ya kuwa trained. Pia tunajua kwamba specialist federation wote hawezi kupata specialist, tuseme kama nutritionist, strength and conditioning, mental toughness coach hawezi kupata, lakini tukiwaleta pamoja, tukipata hata kama watu wawili specialist, hao wanaweza kusaidia kuimpact federation kadhaa. Kwa hivyo hii program inakuwa kama model, na pia because of resource utilization, kwa vile resources ni chache, zinaweza kutumika kwa federation nyingi. Maombi yetu ni kwamba hii program itakuwa replicated kwa kila federation na kwa kila club.
Kwa wachezaji ambao wanaenda Tobago na Trinidad, utawaambia nini?
Hii ni opportunity, what you call the biggest opportunity in a lifetime. Kwa hivyo mtu anasema jitayarishe, ukienda huko, don't leave anything behind, you give it 100%. Ukirudi miaka nyingi baadaye utakuwa ukiangalia nyuma ukijua mimi nilienda nikapatia na kila kitu yote, nikabeba pride ya Kenya, nikasherekea, nikashindana, nikashinda ama nikashindwa, lakini nikakua.